J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na leo tuko na exclusive interview na Amunike ambaye ukimwona mbele ya kamera zetu mara nyingi basi kumekuwa na jambo la kuzungumzia kuhusu klabu ya Simba Sports Club, lakini pia hata michezo mingine kiujumla na vilabu vingine kiujumla, kwa sababu mbali kuwa shabiki wa Simba lakini pia ni mdau wa soka, na mara nyingi yeye amekuwa akiongea zaidi si kiushabiki, data pia zinakuwa zinaongea. Leo ana kipi cha kutuambia? Basi endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini sisi tunapewa udhamini mkubwa sana na shule ya sekondari Sullivan Provost Schools, ambayo shule ya bweni inayopatikana pale Kibaha mkoani Pwani, ambayo hivi sasa anatangaza nafasi za masomo kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2024. Na kitu kizuri ni kwamba tunafahamu mwezi huu wa 9 kuna mitihani hapo katika shule za primary ya darasa la 7. Sasa wakati huu mitihani inaenda kufanyika, basi pre-form 1 pale kuna ofa ya kusoma kama utajiunga na kidato cha kwanza mwakani pale Sullivan Provost Schools. Baadaye nitakupa vizuri kwanza habari zao. Tupige story kwanza na Amunike. Kaka, habari bwana?
Naam. Njema kabisa.
Za siku nyingi.
Namshukuru Mungu.
Shwari kabisa, lakini mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu.
Sawa sawa, tuanze kuzungumzia muda mrefu kwa sababu hatujaongea.
Ndio.
Tuanze kuzungumzia performance ya vilabu vyetu tukianzia kwenye chama lako Simba Sports Club. Kiujumla msimu huu usajili ulivyoenda, unalionaje chama lako?
Simba tunashukuru Mungu, viongozi wameweza kusikiliza sisi mashabiki. Simba amesajili wachezaji wazuri sana kila idara. Tuna wachezaji walau wawili wawili wenye uwezo unaowiana kwa kila namba. Nikiangalia aina ya kikosi tulichopo, tuna magolikipa watano. Tuna mabeki center back ambao kidogo wana uwezo wa kucheza ile namba 4 na 5, walau wanne wapo. Kaze, Kennedy Juma, Shemalone pamoja na Inonga Baka. Katikati kwenye sehemu ya kiungo tuna Ngoma Fabrice ambaye anapenda kwenye kucheza kwenye free space, anacheza mwenyewe, hataki kukabwa sana. Tuna Kanutu na Mzamiru, bado na Kapama anaweza akacheza pale pale. Mbele tuna viungo wa kutosha, viungo washambuliaji na viungo wachezeshaji. Bado sehemu ya ushambuliaji tuna wachezaji watatu au wanne muhimu. Una Moses Phiri, una Chilunda leo kaweka goli na juzi alifunga goli, lakini pia una Jean Baleke. Kwa tuna wachezaji wawili wawili kwa kila namba ambao ni naamini Simba tunaweza kuchukua ubingwa na tutakuwa na magoli mengi kuliko magoli tuliyokuwa nayo msimu uliopita. Unajua msimu uliopita Simba ilikuwa na magoli 114 kwenye mashindano yote. Magoli 19 kwenye FA, magoli 20 Champions League na kuanzia mechi ya Big Bullet, lakini na magoli 75 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu huu kabla hujaanza, baada ya kuona usajili ule, mimi nikawaambia tu watu kwamba natabiri Simba kila mechi itakuwa na goli tatu tatu. Na kweli baada ya mechi mbili Simba tuna goli 6. Yes, kwa mantikio naona Simba tunakoelekea kwenye ligi tutakuwa na magoli mengi na ubingwa tunachukua. Kwanza tumeanza kuchukua ngao ya jamii Tanga pale.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa. Sasa hivi kinachozungumziwa ni kwamba muunganiko wa timu, mashabiki wakisema kwamba bado Simba kama haijawa na muunganiko mzuri.
Ndio.
Unadhani hii inasababishwa na nini zaidi?
Kwanza cha kwanza ambao mashabiki wa Simba watakuwa watambue ni mashabiki pekee duniani au Afrika ambao ni mashabiki class A ya FIFA. Naona mashabiki wa Simba class A ya FIFA wako juu, wako level za juu. Kwa watakuwa kuelewa mpira, kujua mpira na kufahamu mpira. Umeona? Mashabiki wa Simba watakuwa kujua kwamba timu ilipoenda pre-season haikwenda kujenga muunganiko. Walienda kutafuta sehemu ya utulivu, kufundishwa vitu ambavyo vinafanya kazi kwenye akili na miili ya wachezaji baada ya wiki mbili. Unaona? Kuna tunasema compactness. Timu inachezaje kuanzia eneo la beki, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji. Muunganiko wanaotaka mashabiki upo vizuri tu, ila inategemea ni nani unacheza naye.
Power Dynamo kwenye klabu bingwa tushaona pia mcheza nao mechi kwenye Simba Day. Tuwazungumzie Al Ahly ambaye mara nyingi sana amekuwa akizungumziwa na tumeona watu wakiwa kama wameanza kuingia wengine mioyo ya kuogopa. Huyu ni bingwa wa klabu bingwa tunakumbuka, lakini pia bingwa ligi ya kwao pale Egypt. Al Ahly unaona ni timu ya aina gani? Lakini pia kwa Simba kuwa na matumaini kumfunga ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, unaona iko kitu kinawezekana?
Kwanza Al Ahly na Simba wamekutana mechi 6 kuanzia miaka ya 80 huko na hata sasa. Al Ahly kashinda kwake mechi 3 na Simba kashinda kwake mechi 3. Hizi mbili za karibuni Simba amecheza na Al Ahly kwa Mkapa, lakini mechi ya mwisho ambayo wacheza nje ya Tanzania ya Dar es Salaam mwaka 85 wacheza uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza, ambapo Al Ahly alifungwa 2-1, Simba kashinda. Sasa kwa takwimu hizo zinaonyesha kwamba kila mmoja akashinda kwake. Umeelewa vizuri? Tunachotakiwa kwenda kufanya hapa kwenye kuingia nusu finali ya Africa League, maana yake Al Ahly itakuwa tumtoe kwa magoli. Umeelewa? Kwa magoli mengi aggregate ndio itaruhusu nani abaki na nani aondoke. Nikiangalia Simba ile jinsi ambavyo wanacheza wachezaji, mechi wanaweza kuimalizia hapa hapa kwa Mkapa. Al Ahly akafa goli 4 na kuendelea. Lakini Mwarabu ni vizuri kumfunga kuanzia goli 3 bila, ili tukienda kule kwake tukaze. Sioni kama Al Ahly inatisha kivile. Ni jina tu kubwa, ni timu kubwa Afrika, na tunashukuru CAF wameweza kufanya draw ile ya kuonyesha kwamba Simba anacheza na nani? Na Al Ahly. Kwa sababu dunia nzima wameamua kufanya testing au jaribio la kwanza la hii Super League kwa kila bara, wameanzia Afrika. Ni siku ambayo rais wa FIFA yuko jukwani, rais wa CAF yuko jukwani, rais wa TFF yuko jukwani. Viongozi wote wa soka wanaovaa kofia ngumu ngumu za mpira duniani watakuwa wanamulika Tanzania kupitia DStv, kupitia Azam TV, kupitia TV mbalimbali kama Mtita TV, kupitia Mohamed Hussein TV, wanaangalia nini kinachoendelea Tanzania. Umeona? Waangalie mastaa wa dunia wanaocheza mpira Tanzania, kutoka klabu ya Simba, kutoka klabu ya Al Ahly, timu zote kubwa duniani. Kwa hiyo atakuwa anaangalia wanachezaje. Baada ya hapo ndio hiyo Super Cup au Super League kwa kila bara itaendelea. Ulaya wataendelea, Amerika Kaskazini, Amerika Kusini na huko Mashariki ya Mbali na kadhalika hadi Uarabuni huko. Kwa mantiki hiyo naona Al Ahly akiingia kwenye mfumo wa Simba atafungwa kuanzia 3 na kuendelea. Alafu mechi ya marudiano kule Cairo ndio itaamua nani anabaki na nani anatoka. Ila mimi naona tunaweza kukutana na Mamelodi.
Sasa ndio ambaye nilikuwa nakuja huko huko. Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanamtaka sana Mamelodi. Lakini kuna wengine wanasema kwa sababu mechi imeangukia kwa Al Ahly, basi ni kipimo tosha, Simba ni timu kubwa na ndio maana imekutanishwa na Al Ahly. Lakini wao wangekutana na Mamelodi TP Mazembe, walikuwa wanahesabu moja kwa moja nusu fainali ya African Football League. Hiyo naiona ilikuwa ni iko sahihi.
Oh, kwanza elewa kwamba hakuna Mwarabu anapenda kukutana na Simba. Umeelewa vizuri? Unaona wewe Wydad ni kwamba tu tulishindwa kumtoa kwa hapa, lakini tungempiga magoli mengi kwa hapa kwake asingekufukutua. Al Ahly anakuja kucheza na Simba kwenye hii Africa League kwa Mkapa, bado ana wasiwasi wanavuka au hawavuki. Mimi naamini Simba tupata walau goli kuanzia 3 hapa, tukienda kwake yule atutoi. Tunafuzu, tunaingia hatua inayofuata. Ni magoli tu ndio yataamua nani abaki na nani aendelee. Pili, Robertinho kafundisha ligi pale Misri, anaelewa Waarabu wanavyocheza. Na sasa hivi Robertinho niona juzi jana mahojiano yake, anapitia video mbalimbali kuwasoma vizuri Al Ahly wanavyocheza. Na naamini pia yule video analyst, match analyst wa Simba yule Mzimbabwe yule Kelvin tayari ashaanza kuangalia Ahly wanavyocheza, ashaanza kuwatembelea. Naamini hilo. Muda sio mrefu atamletea Robertinho mbinu zao, wataanza kupitia, tukikutana nao tu hao, naamini Simba tunavuka, tunaenda hatua inayofuata.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.